Marafiki wengi kwenye tasnia ya habari, vyombo vya habari. Wengine alikuwa kama baba yake, wengine marafiki zake.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka wakati tumeuguliwa, tumepata moto na matatizo ambayo tumepata pale Clouds. Mstari wa mbele kuja kama baba ni Dr. Reginald Mengi, ambaye pia amekuwa mwenyekiti wa MOAT, Media Owners Association of Tanzania.
Naam.
Naambiwa Dr. Reginald Mengi amewasili, amefika. Kwa heshima na taadhima tungependa kukualika kama ungeweza kuja kuzungumza, kutoa maneno mawili matatu machache tu. Kama tunamfahamu Ruge, nafikiri hatuhitaji speech.
Karibu.
Nafikiri tunahitaji tu kuzungumza tu kwa maneno.
Kwa maneno, naam. Na naamini kabisa Mzee Mengi yeye anaweza akamweleza Ruge. Nilipata nafasi ya kuzungumza naye wakati wa msiba, wakati tunafanya jahazi, akamwelezea kidogo, lakini naamini leo kwa wale ambao hawakusikia juzi, basi baba yetu yuko tayari kuja kuzungumza angalau machache kuhusiana na Ruge Malila Mutahaba.
Naam. Karibu sana.
Karibu baba.
Karibu sana.
Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Ndugu zangu, mimi sina mengi ya kuzungumza. Nimekuja hapa kumwaga kijana wangu aliza Bwana Mungu, lakini nina habari njema kwenu. Habari yenyewe ni kwamba Ruge hajafa. Ruge hajafa kwa sababu roho haifi, na mtu ni roho. Mwili umetoka, mwili ni kasha tu la roho. Alikopata tutazika mwili wake, lakini hatutazika roho yake. Mkumbuke kwamba tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na Mungu anatupenda sana. Kwa hiyo aliposema kwamba kilichokufa ni kasha tu la Ruge, sio roho yake. Kwa Ruge bado anaishi, na siku moja atakuja kwenu kufahamu kwa kweli anaishi. Unakufa tu wakati roho imekufa, lakini roho haifi. So na Ruge ataendelea kuishi mahali pawili, kama makao mawili. Ataendelea kuishi kwa Baba Mungu na katika roho zetu, kwa sababu alitupenda, tulimpenda. Kwa makao ya kwanza yatakuwa ni Mungu mbinguni, na ya pili katika roho zetu wanadamu. Mimi Ruge alikuwa kijana wangu muungwana sana, he was a true human being ambaye alikuwa na upendo, na vijana wengi Tanzania wamefaidika sana na kuishi kwa Ruge. Amewapa matumaini, na katika tasnia ya habari ameleta mabadiliko makubwa sana. Mengine leo hamtafahamu, lakini aliyaleta. Nataka tuseme kwamba sisi badala ya kulia kama alivyosema Ruge, tusherekee, tufurahi naye. Na tuzidi muda wa badala ya kulia tumuombee ili roho yake ilale mapema mapema mbinguni. Ningetaka kuwapa pole wote sana, wote wazazi, Kusaga na vijana wengine, na Mungu naomba tu awape moyo wa kuzidi kumwombea. Mkae kwa amani ya Bwana. Asanteni.
Asante sana Dr. Reginald Mengi, mwenyekiti wa MOAT, Media Owners Association of Tanzania, ambaye alikuwa anamfahamu Ruge vizuri sana. Nakumbuka alikuja ofisini akasema, nyinyi Clouds ni watoto wangu, si watoto wa kambo. Nakumbuka tukamwimbia baba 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 amekuja.
Kabisa. Kabisa.
Na alikuwa anasema vile amefurahi kuona vijana wake wawili Joseph Kusaga na Ruge Mutahaba wanavyoendesha Clouds Media Group.
Kabisa.
Asante sana. Tungependa kualika THT ambao wako nje waje watupatie wimbo mmoja alafu tuendelee na masuala mengine. THT ambao wako nje, tutatazama kwenye screen zetu, tutaungana nao ili baada ya hapo tutachukua mapumziko mafupi. Haya ni mazishi ya Ruge, ni mpendo wetu, tunamwaga, tufanye alivyotaka Ruge.
Kabisa.
Anasema msiongee sana, wekeni mziki, watu wafurahi, watu wapate kutafakari. Kwa heshima ya Ruge. THT nafikiri wamejiandaa, watakuwa kwenye stage yetu ya nje. Karibu.